Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na licha ya kuwa na uwezo mkubwa, Ibrahim Ajibu amekosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hususan kile kikosi cha kwanza. Kumekuwepo na tetesi nyingi sana kuwa Ibrahim Ajibu anatakiwa kunako mitaa ya Jangwani Dar es Salaam Young Africans, ambako aliweza kung'ara kwa misimu miwili mfululizo na baadaye kuamua kutimkia kunako timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambako ndiko alikokulia. Hata hivyo, kabla ya kutimkia kunako mitaa ya Msimbazi, TP Mazembe waliwahi kuhusishwa kumtaka mchezaji huyo, lakini yeye mwenyewe aliamua kutulia kunako mitaa ya Msimbazi Simba Sports Club ambako hata hivyo ameweza kukosa nafasi kabisa ya kuweza kuonyesha uwezo wake uwanjani. Sasa tetesi zinadai kuwa mchezaji huyo baada ya kumaliza mkataba wake, basi msimu huu atatumikia kunako timu ya klabu ya KMC. KMC ambayo ni timu inaonyesha uwezo mkubwa kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi natarajiwa kuwa Ibrahim Ajibu kama endapo atatua katika timu hiyo ataweza kuonyesha vile vihendo vyake, na timu zile zile ambazo zingine zilimkataa na zingine zilimweka benchi watamtamani tena kwa kiwango kile ambacho ataweza kukionyesha katika timu hiyo ya KMC FC. Basi tunamtakia kila la heri Ibrahim Ajibu endapo atakubaliana na mambo na masharti ya KMC akatua kule, basi nafasi yake ipo na ataweza kuonyesha uwezo wake mkubwa kabisa, na huenda baada ya hapo akatimkia zake nje ya nchi kwenda kusakata kabumbu na kumalizia soka lake. Basi kila la heri kwake Ibrahim Ajibu. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.